Nafikiria watu walituchukulia kama kikosi hakiwezi. Hicho tuliongea na wachezaji, nikawaambia kama ndio wakati mtu kujionesha. Mechi ya kwanza imekwisha, watu wanachukulia kama Somalia sio nchi ya football. Hivi tunaenda kucheza na klabu bingwa wa Rwanda. Huu msimu umeisha na sisi tuko klabu bingwa wa Tanzania. Mwenzako hayuko, lakini wewe jitafutie ile nafasi. Maanake heshima tuliipa ile timu, heshima tuliipa coach wa ile timu, ndio ilifanya sisi kila mtu ajitolee 100% mpaka dakika ya mwisho. Ya hewa naona tunapata ka relax kidogo. Unajua tucheza game leo unapumzika, haitoshi mtu kucheza game unapumzika kesho, labda masaa 48, lakini tunapewa saa 24 inakuwa ni ndogo sana. Sometime unakuja hapa alafu unaona relax kidogo. Kwanza nafikiri unaona tumegawa vikosi viwili.
Sasa.
Wako wenye wamecheza game dakika 90 kuzidi 70 kupanda huko, hauwezi na kumfanyisha mazoezi tena na kitu kingine uende ukamtumia. Unasikia? Alafu kuna wengine wenye nafikiri uliona kama kocha msaidizi alienda na wamoja wale walicheza, mimi nikaenda na wale wengine wenye kucheza tujaribu kuwaweka fiti juu wajunge na wengine siku ya kesho, tuone kama tutafanya timu moja ilikuwa nguvu. Kama Kotei alienda akumaliza ligi, alafu yeye alienda before, alafu akucheza hata na Sport Pesa. Unasikia alipata wakati mrefu wa kupumua. Unasikia ndio ilikuwa kama vile yeye alipata wakati mrefu, wengine waliendelea aje ajiunge. Naona ni hiyo.
Okay.
Na ingine combination ndio hivyo, lazima game zinasogeleana, tuone nani na nani anaweza kafana. Yaani hii Kagame anakuja kutusaidia kila mtu apate muda wa kucheza. Kila mtu mwenye kikosi cha Simba leo niko nao hapa atapata muda wa kucheza. Na kesho mtaona wengine watacheza, lazima wamoja wanapumua, wengine wanacheza. Asije kupata maneno ya kwenda mjini, wao sijua hakunipa fasa. Kila Mtanzania muone nimeweza, nimeshindwa. Hata kama hakupata bahati ya kubakia Simba kenda, nimesema akipata bahati ya kwenda timu nyingine apate na yeye bulaji. Nasikia mpira ni pesa. Kama hakuna pesa, saa nyingine akupata mwenye yuko, saa nyingine na amemla fasi, utasikia anakwenda huko apate pangine. Lakini akishindwa ashindwe mwenyewe, aseme tu mwalimu alinibania. Yule ni mchezaji wa experience. Mimi sina wasiwasi. Tunamtaka tuwekee kule nyavuni. Hicho ndio tunamtafutia hicho. Ndio chenye walimletea. Tuwekea nyavuni sisi tunaridhika.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.